Pale. Simu hazijaita, message zimeingia.
Yanafaa matokeo?
Ehe.
Matokeo yanafaa?
Matokeo mazuri. Sio mabaya kucheza na Mamelodi. Wao ndio wanaopoteza muda tu. Kwa kwetu matokeo mazuri, hatuna ubaya wowote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hatuwadai wachezaji, viongozi hatuwadai, mashabiki wa Yanga niwapongeze. Wamekuja wamevaa jezi zinazostahili uwanjani. Tumeshangilia kwa nguvu zote. Hii ndio timu yetu.
Hakuna ambaye anadaiwa.
Hamna mtu anayedaiwa. Tukitolewa, yani nikwambie kitu. Kama tukitolewa South Africa tumetoka kiume. Umeelewa? Ila jana kuna mtu kafa kikike. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaenda South. Mwaka jana South tumepata matokeo na mwaka huu tena tutapata matokeo. Tunacheza tarehe 5, tarehe 6 tunaandika barua tukamaliza game Misri. Simba hawana uwezo.
Yaani mnaicheza tarehe 5 alafu mnanyoka Cairo.
Tunaenda Misri, tunaenda kuwamalizia wale ndugu zetu.
Kwa nini mnaenda na matumaini makubwa?
Hawana uwezo wa kucheza mashindano kuingia nusu. Umeelewa? Wameona saizi Yanga inataka kuingia nusu, wanakufufulia makaburi. Mwaka 61 Simba aliingia nusu finali. Vitu hivi hatuvitaki. Tuongee fact. Wakubali. Wameshindwa, wenzetu wanaweza. Watuache tuendelee na safari.
Kulikuwa na hofu yote ambayo uliingia nayo kabla ya huu mchezo leo?
Sina hofu yoyote, nilikuwa sina hofu yoyote. Tulikuwa tuna hofu yoyote wana Yanga, na ndio maana tumekuja kwa wingi. Tungekuwa na hofu tungeangalia nyumbani, lakini tumekuja kwa wingi kwa sababu tunajua uwezo wa timu yetu. Shaulini kapiga hata offside hajapata. Hebu tuangalie watu wa aina gani sisi saizi. Mdasili haya, umeelewa? Ndio kacheza pale dimba leo. Simu hazijaita, message zimekubalika.
Kwa hiyo mnaenda na simu zenu pia South Africa.
Tumeenda na simu zetu South Africa na message zitaingia sana na zitaita sana. Na tutakuwa tuko full koko. Leo tuko pungufu hapo. Kuna
Kutopata goli kwenye mchezo wa nyumbani haiwapi hofu kwamba inaweza kuwa ngumu zaidi ugenini?
haitupi hofu hata siku moja. Yaani haya matokeo ndio mazuri kwetu. Hatujaruhusu goli wala sisi hatujaprocess goli. Kwa hiyo matokeo haya ni mazuri kwetu. Yaani mazuri sana. Wale wajipange. Wakituchukulia poa poa South watakula 3 4. Amini usiamini. Wao Simba tulipopangwa makundi waliimba sana mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga, walisahau mechi yao. Wamekuja hapa wametutia aibu. Yaani aibu kubwa sana ile. Nikwambia ukweli.
Ni aibu.
Ni aibu kubwa kufungwa nyumbani. Aibu kubwa sana. Alafu unajisifu nimewazoea. Wewe unamzoea vipi Mwarabu blaza? Hebu jiulize mara mbili. Unamzoea vipi Mwarabu? Unaona?
Japo wanasema mpira umebadilika, wanaweza kushinda popote.
Mpira mara ya mwisho kushinda Misri ilikuwa mwaka gani?
Umebadilika.
Naombeni kumbukumbu wana Yanga mwenzangu. Simba kwenda Misri akapata matokeo ilikuwa mwaka gani? Hajawahi kupata matokeo.
Uarabuni kwenyewe hajaishinda.
Kwa hiyo imeisha.
Uarabuni kwenyewe hajaishinda.
Nimekwambia Misri mbele ya Al Ahly lini kapata matokeo? Hajawahi. Inakuwaje sasa hivi akachukua matokeo amekuja kuchukua nyumbani?
Mwambie kwanza wale sio Zamalek wale Al Ahly.
Umeelewa? Kwa hiyo wale wajifunze kutoka kwetu, ndio maana tuliwaambia tumewaacha mbali. Wao hawataki kukubali. Kwa nini? Cheza kibingwa bingwa. Umeona leo tulivyocheza kibingwa bingwa.
Wao wana mwendo, sisi tunaijua njia.
Wana?
Wao wana mwendo, sisi tunaijua njia. Lazima tuulize wazee, mnapitaje?
Sawa, nashukuru.
Wao wanatembea haraka haraka, sisi tunajua.
Umeona bwana? Kwa hiyo naomba.